Baadaye ugeuke hivi ndo kuangalia vizuri, kumbe tembo bwana kafika pale anakula zake cabbage. Sasa unajua anapenda cabbage zile vegetation.
Mm. Mm.
Ndo nikakimbia chapu kwenye gari,
Ukabidi uingie kwenye gari unarudisha.
ikabidi niingie kwenye gari sasa, na maana hata kama angenizuru sawa, isingekuwa virahisi sana kutambua kwamba kuna mnyama, kwa sababu tembo anavyotembea kama sponge miguu yake, sikumsikia kabisa.
Aha. Mm. Kwa hiyo hukumsikia.
Ndio maana tunasema good walkers, yaani sikumsikia kitu yoyote.
Mm. Kwa akaja pale akatafuta zake chakula, hajakusemesha lakini.
Amna, yaani nilisikia tu ile kadondosha ile dustbin, so unajua zile, ndo nikasikia kugeuka, giza kitu gani, kumulika tochi hivi, mwamba huyu hapa.
Ndio ndo ukashtuka.
Yeah.
Kaingia kwenye gari.
Ndo nikaingia kwenye gari, lakini baadaye yule tembo akawa ametoka.
Ako ulisubiri tu alafu baadaye aka
Nikasubiri, baadaye akaondoka. Niende nje, nikakutana na simba dume naye anatoka, maana pale kambini kuna mlima kijilima fulani hivi ambapo kuna copse. Unaona?
Mm.
Sasa ametoka pale juu na yeye anaenda kufanya mawindo yake.
Mm, mm, mm,
Unaona? Kwa sasa nikakutana naye uso kwa uso pap, kama mita 10 hivi.
mm.
Eh?
Kafanyaje sasa?
Sasa nilichokifanya pale ikabidi nirudi chapu
Ndani ya mesi.
ndani ya mesi sasa.
Mm.
Unaona, na kuanza kutafuta radio call ili niwaite wenzangu na pia niwatahadharishe kwamba jamani, kuna simba ameshuka sasa hivi mlimani, kwa hiyo kwa yoyote ambaye labda yuko around naomba awe makini.
Mm. Sawa sawa.
Ehe.
Aha.
Ya, kwa hiyo ilikuwa niliogopa sana kiukweli.
Lakini hakudhuru wala alisepa zake.
Hakunizuru. Lakini na yeye pia yani baada ya kuniona naye akashtuka.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo baadaye naye akawa amerudi mlimani sasa.
Sawa, lakini nanyewe mnahangaika. Kwani mnaenda kujenga lodge karibu hivyo na nanili, mnaenda kuweka tent karibu hivyo na simba? Au ndo adventure yenyewe mnatafuta? Hello guys, welcome back to the Safari Podcast. Sasa Doto, tumesema tunaongelea sa challenge za kazi.
Yeah.
Tumeongelea mamilioni unayoyakusanya kama kuwa tu housekeeper.
Yeah.
Lakini sasa nataka kuelewa, kulikuwa kuna huko porini, si eti wanyama hawatabiriki.
Yeah.
Tunaona clip kila siku mtandaoni watu wamekimbizwa na simba, tembo, nini. Kwa nyie ambao mnakuwa mnafanya pale camp, na nyie mnakutanaga na wanyama?
Yeah, kwa sababu kwanza pale kempu ambapo nilikuwa nafanya kazi haiko na fence.
Mm.
Unaona, kwa hiyo iko sehemu ambapo pako wazi na pia pale kulikuwa na mazalia ya simba.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo sasa tukipo na wanyama, tukizungumzia wanyama wakali, kuwepo na simba, chui pia alikuwa mitaa hiyo.
Mhm. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ulishawahi kukutana labda na simba katika pitapita zako za kazi?
Yeah, nishakutana naye uso kwa uso.
Hamna bana.
Yeah, simba dume kabisa.
Simba dume uso kwa uso.
Yeah, uso kwa uso, yeah.
Ulikuwa unafanya nini mkuu?
Nakumbuka ilikuwa siku moja ambapo nilikuwa nimemaliza kupata lunch na siku hiyo tulikuwa hatuna wageni camp.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaenda kidogo kutulia kidogo angalau kupata wifi, si unajua kurefresh mind.
Mm. Mm.
Sasa wenzangu walikuwa wameenda kupumzika, kwa hiyo nilikuwa peke yangu sehemu ambapo tunaita mesi, sehemu ambapo wanapata chakula wageni.
Mhm. Mhm.
Basi nimetulia zangu, baadaye sasa nikasema ngoja niende zangu staff nikapumzike.
Sawa sawa.
Ilikuwa imetulia, hamna kelele yoyote.
Mna kelele. Eh.
Sasa kitendo cha mimi kutoka pale mesi, kwa sababu si ndani ya hema, kutoka pale mesi ili niende nje, nikakutana na simba dume naye anatoka.
Mm.
Maana pale kambini kuna mlima kijilima fulani hivi ambapo kuna copse. Unaona?
Mm.
Sasa ametoka pale juu na yeye anaenda kufanya mawindo yake.
Mm, mm, mm.
Unaona? Kwa sasa nikakutana naye uso kwa uso pap, kama mita 10 hivi.
Mhm.
Eh?
Kafanyaje sasa?
Sasa nilichokifanya pale ikabidi nirudi chapu
Ndani ya mesi.
ndani ya mesi sasa.
Aha.
Unaona, na kuanza kutafuta radio call ili niwaite wenzangu na pia niwatahadharishe kwamba jamani, kuna simba ameshuka sasa hivi mlimani, kwa hiyo kwa yoyote ambaye labda yuko around naomba awe makini.
Mm. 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 Sawa sawa.
Ehe.
Aha.
Ya, kwa hiyo ilikuwa niliogopa sana kiukweli.
Lakini hakudhuru wala alisepa zake.
Hakunizuru. Lakini na yeye pia yani baada ya kuniona naye akashtuka.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo baadaye naye akawa Akawa amerudi mlimani sasa.
Sawa, lakini na nyie mnahangaika. Kwani mnaenda kujenga lodge karibu hivyo na nanili, mnaenda kuweka tent karibu hivyo na simba? Au ndo adventure yenyewe mnatafuta?
Yeah, kwa sababu hata wageni pia wanapenda kwa sababu kama ulivyosema adventure.
Mm. Mm.
Pale pia wageni wakiwa wakija wanapata fursa ya kuona wanyama, especially kama hao.
Mm. Wanyama.
Unakuta kuna mgeni mwingine labda amepiga ruti kule hajaona hata simba, lakini surprisingly anakuja anamuona pale kambini.
Mm.
Sometime wakiwa wanapata hata chakula, unaona simba anapita pale.
Ah. Aha. Hawadhuru wala nini?
Wazuri wala nini? Uzuri pale tuna walinzi ambao pia cha msingi tuna make two distance between an animal with other.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sasa hajaitokea tatizo lolote, lakini ndio ile kwamba mnyama ni mnyama siku zote.
Huwezi mjua.
Yeah.
Na ushatokewa na mnyama yote mwingine labda kwenye kazi zako huko?
Mnyama mwingine ambaye kidogo ilikuwa nao ni changamoto kubwa alikuwa ni tembo.
Mm. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni usiku mida ya saa 7 nakumbuka, kuna guide aliniomba nimuoshee gari yake mida ya saa 7 usiku.
Saa 7 usiku Doto. Kwa nini sasa anakuwa Mhm.
Yote yani utafutaji tu, kwa sababu nakumbuka siku hiyo ilikuwa zamu yangu kuhost wageni, ile kwamba kusubiri wageni mpaka waondoke wamalize dinner, then si unajua mgeni akishamaliza kula chakula lazima kidogo apate kinywaji.
Eh.
Kuna mwingine anaweza akachelewa kwenda kupumzika.
Mm.
Unaona, kwa sasa ilikuwa jukumu langu kumsubiri huyo mgeni ili nimsindikize room.
Ah, kwamba sheria ya kempo hataki mgeni abaki mwenyewe, lazima kuwe kuna staff pale.
Hatakiwa baki mwenyewe.
Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa zamu yako.
Yeah. Ilikuwa zamu yangu na siwezi nikaacha kwamba siwezi nikaacha kazi kwa ajili ya kwenda kuosha gari.
Ehe. Sawa sawa.
Lazima nimalize jukumu hili ili sasa ili jukumu la kwangu mimi binafsi ili baadaye nifanyaje nilifanyie kazi.
Mm. Ehe, ikawaje?
Kwa sasa nikamaliza, nikawa nimempeleka mgeni, baadaye sasa nikaenda zangu ya kuosha gari kule staff.
Kuosha gari.
Sasa wenzangu si washapumzika, niko zangu mwenyewe pale naosha gari.
Mm.
Baadaye nasikia tu kwenye dustbin kama dustbin imedondoka hivi.
Mm.
Nikajiuliza labda si unajua kuna hawa nocturnal animal kama hawa cats nini na nini, serval cat hawa.
Mm.
Sasa nikazani labda ameenda zake kutafuta chakula pale. Baadaye ugeuka hivi, nakutana na giza. Ndo kuangalia vizuri, kumbe tembo bwana kafika pale anakula zake cabbage. Si unajua anapenda cabbage zile vegetation.
Mm. Mm.
Ndo nikakimbia chapu kwenye gari.
Ukabidi uingie kwenye gari umnarudisha.
Ikabidi niingie kwenye gari sasa.
Aha.
Na maana hata kama angenizuru sawa, isingekuwa virahisi sana kutambua kwamba kuna mnyama, kwa sababu tembo anavyotembea kama sponge miguu yake.
Mm. Kwa hiyo hukumsikia.
Sikumsikia kabisa. Ndio maana tunasema good walkers.
Mm.
Yaani sikumsikia kitu yoyote.
Kwa akaja pale akatafuta zake chakula, hajakusemesha lakini.
Amna. Yaani nilisikia tu ile kadondosha ile dustbin. So unajua zile ndo nikashtuka, vipi?
Ndio wewe ndo ukashtuka sasa.
Kugeuka, mbona giza kitu gani? Kumulika tochi hivi, mwamba huyu hapa. Yeah.
Kaingia kwenye gari.
Ndo nikaingia kwenye gari, lakini baadaye yule tembo akawa ametoka.
Kwa ulisubiri tu alafu baadaye
Nikasubiri baadaye akaondoka.
akasepa. Ah, pole mkuu.
Asante sana.
Sasa hii hapa ni sehemu moja ya kazi ambayo mnakutana na changamoto kwamba kuna wanyama kule, lakini pia kule mnakuwa mna wageni na mna staff.
Yeah.
Ah, kuna changamoto yote ishatokea kati ya wewe na staff wenzako, labda mkakorofishana, mkagombana na vitu kama hivyo?
Changamoto iliyotokea kati yangu na baadhi ya staff, tuseme tu labda mfanyakazi mwenzangu, ni kwamba kuna tipu alipewa kwa ajili ya kuja kunipatia, unaona, lakini sasa ile hela alionipa ikawa ndogo.
Mhm.
Baada ya mimi kuuliza, tipu tulipewa, maana si unajua wote hamwezi mkawa sehemu hiyo wakati mnagawiwa nani tipu.
Mm. Mm.
Kuna mwingine anaweza yuko mbali kidogo, labda yuko kwenye majukumu mengine, kwa anapewa tu mtu kwa ajili ya kumfikishia, unaona. Kwa yule jamaa akawa amenipa tipu kidogo.
Ilikuwa ni shilingi ngapi kama utojali?
Ilikuwa ni dola 20 20, lakini yeye akanipa dola 15.
Mhm. Mm, kafinya ile tano.
Ehe, kwa akawa amefinya ile tano. Kwa sasa nikawa nimemind kwa nini asingenipa.
Mm. Na wewe ulijuaje sasa?
Baada ya kuulizia kwamba huwezi ukamwamini tu mtu moja kwa moja, inabidi nimuulize kwamba Tip imetoka ngapi?
Ah, ukamuuliza mtu mwingine kwamba leo tipu imetoka ngapi?
Kaambiwa tip imetoka dola 20.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa ndo nikajiuliza, mbona huyu jamaa kanipa dola 15 wakati ningetakiwa nipe dola 20?
Ulivyoongea naye?
Sikutaka hata kuongea naye, lakini kwa jinsi mimi jamaa nilivyokuwa namwamini, kwa hiyo nikaona haina haja, acha tu niishi nalo.
Mm.
Lakini moyoni niliumia sana.
Kwa hiyo kumpelekea hata meneja wala nini?
Sikutaka hata tufikie huko kwa sababu sisi kiukweli naweza nikajivunia kwa sababu nilikuwa ninakaa na watu ambao kiukweli tulikuwa hatuna shida yoyote, lakini sasa nilishindwa kuelewa kwa nini yule alifanya kitu kama hicho.
Mm. Na kuna msemo wanasemaga ni afadhali umpoteze rafiki kwa $5 kuliko uje kumpoteza kwa $500 au dola milioni 5. Je, wewe na huyu mtu mpaka sasa ni marafiki?
Ah, kiukweli hapana.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kupoteza ile mwanya,
Kwa hiyo baada ya ile nikaweka distance.
sawa sawa.
Yeah, kwamba huyu mtu nilikuwa nafikiri yuko hivi kumbe yuko hivi.
Haya, huyo ni mbongo mwenzako amekuzingua. Je, wazungu hao ambao mnawafanyia kazi, hamna situation yoyote ambayo mzungu labda alikuletea tafarani?
Yeah.
Tunaita wageni wasumbufu au difficult clients.
Yeah. Wapo pia maana kila sehemu wao wapo.
Mhm. Mm.
Ishatokeaga kuna mgeni alikuja na wazazi wake, ya binti na wazazi wake.
Sawa sawa. Mm.
Kwa sasa alipokuja nikawa nimempeleka room, unaona. Sasa akaomba kwamba make walikuwa wamebook room mbili, unaona, akaomba aone kwanza room ambao wanalala wazazi wake, alafu akaona na room ambayo analala yeye.
Mm. Mhm. Mm.
Nikampeleka room ya kwanza akaiangalia, alafu nikampeleka na room ya pili akaiangalia.
Mm.
Kwa sasa alipofika ile room ya pili akasema kwamba mbona kuna king bed alafu kuna kitanda kingine pembeni, unaona?
Mm. Mm.
Sasa ya nini sasa mimi nimebook nani room mbili wakati ningeweza kulala, naweza kulala hii room moja, unaona?
Si lakini wewe si ulisema unataka room mbili. Aha.
Ehe, nikamwambia itinerary yako inasema kwamba room ni mbili.
Mm.
Hata sisi wakati tunampokea tunajua kabisa room ni mbili, ni mbili, kuna room ya wazazi na room ya kwake yeye.
Mm. Mbili. Sawa sawa.
Akasema hapana, mimi naogopa kulala peke yangu.
Tena.
Ehe, naomba kama vipi nirudishiwe hela ya ile room nyingine ili tutumie room moja.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Mdau ananiambia as a housekeeper.
Mm.
Unaona? Hasa mgeni kashindwa kumuelewa. Amepaniki sana sasa hiyo nikamwambia kwamba taratibu za hapa ni kwamba mimi ni housekeeper.
Mm.
Kwa siwezi nikafanya kitu chochote.
Mm.
Please unaweza ukaongea na manager wangu.
Mm. Ndo na mamlaka.
Unaona? Ehe, ndo ana mamlaka.
Mm.
Ukiongea na meneja wangu huyo ndo utapata detail zote.
Mm.
Mnaweza mkasolve.
Mhm.
Unaona? Kwa sasa tukawa tumetoka hapo tukaenda mpaka kwa meneja. Meneja nikafika nikamweleza situation ilivyokuwa. Kwa hiyo swala likawa la meneja sasa.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo walijua wao kwamba waliendo vipi.
Na ulivyoona situation, yule dada alipata room yake au alilala na ndugu zake?
Ah, alilala na ndugu zake.
Na kwa hiyo lazima walikubaliana hata utamrudishia kiasi
Kwa labda pengine labda kuna namna, lakini sasa kama unavyosema kwamba kuna wageni wasumbufu ndo kama hiyo.
kwamba wewe
Asingetakiwa kupaniki alafu ananiface mimi.
sa afu ni housekeeper.
Yeah, alafu mimi ni housekeeper.
Sa ehe, tupe story nyingine kuhusiana na wageni wasumbufu. Kuna wengine ushakutana nao?
Ah, wengine ambao nishakutana nao Wachina.
Mm.
Ya Wachina nasemekana na nisha observe kwa sababu mwenyewe na sio kuambiwa.
Umesha observe mwenyewe. Mm.
Ya, kwa sababu usumbufu wao ni kwamba hawaelewi. Unaweza ukampa maelekezo haya na haya, lakini yeye akafanya vice versa.
Mm. Mm. Kwa mfano?
Kwa mfano jinsi ilivyotutokea sisi ni kwamba wageni walikuja as a convoy, unaona gari kama tatu.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wakawa wamelala kama hema nne, unaona.
Mm. Mm.
Kwa sasa kila mtu anataka akamuone mwenzake. Ehe, wapige kelele, si waitane.
Mm.
Si unajua kuna kama mita 20 umbali kila hema.
Mhm.
Kwa sasa mtu huyu anataka shauti amsikie mwenzake nini na nini.
Mm.
Mwingine mpaka anatoka kwenye hema usiku saa hiyo, kuta mida ya saa 5 usiku.
Mm.
Na mida ya usiku mitaa hiyo waga kuna hippo, maana tuko karibu na mto. Kwa hiyo kuna hippo waga wanatoka usiku kwa ajili ya kugraze.
Kwenda kugraze, yeah.
Sasa mgeni ushamwambia vitu kama hivyo kwamba usiku waga kuna Kuna wanyama, unaona, hairuhusiwi kutoka usiku bila msaada wowote.
Mm.
Mfano anatakiwa uwepo mlinzi amuescort, unaona. Kama atakuwa na changamoto yoyote lazima atoe taarifa, sababu waga tuna radio call kila room.
Mm. Sawa sawa.
Sasa nikakutana na mgeni saa 6 usiku katoka kwenye hema lake, unaona, tena alikuwepo ni wa kike.
Mm. Mhm.
Nikamuuliza, "Why you didn't call on the radio?"
Mhm.
Unaona, hakunijibu kitu chochote, yuko hali tu anawahi mess kule kwa ajili ya kutumia wifi.
Mm. Mm.
Unaona, haikuishia hapo tu, mwingine tena naye akawa ametoka.
Mm.
Ikabidi sasa tujiongeze sisi kama staff kwamba hawa watu sasa wameshindwa kutuelewa. Leo hii anaweza kapata tatizo tayari hapo inatujumuisha wote, lawama ni sisi staff.
Lawama ni nyie wote.
Je, staff pamoja na walinzi mlikuwa wapi mpaka mgeni anatoka?
Mm. Mm. Mhm.
Unaona hiyo changamoto kubwa ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu pale pia kuna leopard. Leopard naye wanasema killing machine yule anaua.
Mm. Kwa
House of Canvas, watengenezaji mahema imara na ya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana Instagram @houseofcanvastz au email info@houseofcanvas.net. House of Canvas, we do canvas.
Bali kufanya kazi ya housekeeper.
Nilikubali kufanya kazi ya housekeeper na kuacha kazi ya chef kwa sababu niliona kazi ya housekeeper unakutana na wageni mbalimbali, alafu na pia kazi ya housekeeper unapata tip.
Mm. Mm. Sawa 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 sawa. Mm.
Unaona, ya unafinyiwa ile kwa sababu ukiwa nani kama chef kwa upande wa staff una base kwa staff tu, hauoni wazungu.
Unafinyiwa zile. Mm. Auoni wazungu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifanya pia mimi, yeah, nikajiongeze, ngoja yeah, ni shift huku kidogo nione na yeah.
Ukajiongeza, nakubali nipe tano, wewe mjanja. Na uangalie upepo pia. Alafu unajua watu wengi wanaofanya kazi kwenye utalii, hata hapa tunawashauri vijana kwamba kazi yote utaoipata, ili mradi unapata access ya kumuona mzungu, kuongea naye, ni step nzuri ya kupeleka wewe kwenda kuwa tour guide.
Kabisa yeah. Kabisa, exactly, yeah, kabisa kabisa,
Haya, sasa tumeongelea kufinyiwa hapa. Mkiwa mnafanya pale Nyumbani Collection na camp zingine nyingi, kuna tunasikia kuna tip box, alafu kuna kufinyiwa.
yeah.
Hebu tuelezee kwa watu ambao hawaelewi tofauti yake ni nini?
Utofauti uko hivi, tip box ni kwamba ni ile hela anayotoa mgeni kwa niaba ya watu wote ambao kwa wafanyakazi wote hiyo wote hiyo hela wote mnagawiwa, unaona, kwenye tip box.
Mm. Ambia machelewa chekelele. Mm. Mm.
Lakini kwenye kufinyiwa iwe na base kwa mtu muhusika, unaona. Kwa mfano kama mimi nakuja naambia hii hapa ya kwako, asante kwa kazi ulioifanya, unaona.
Mm. Mhm. Na tip box inakuwaje sasa?
Tip box yenyewe ni hela ambayo anaotoa mgeni kwa niaba ya staff wote kwa ujumla.
Aha, kwa hiyo wao safari ikiisha anaweka hela kidogo anapeleka kwenye tip box.
Yeah. Yeah, anaweka kwenye tip box pale.
Lakini kama amekubali service nini pale, ulimwekea mazingira freshi, anakupa ya kwako, asante.
Yeah. Ehe, anaweza pia kutafuta kabisa kwamba fulani yuko wapi.
Amna bana.
Kwamba namtaka fulani aje hapa, nataka nimuone fulani.
Ah, na hapo unawezi kuleta kweli roho ya hivi.
Ehe. Hamna, hamna.
Yaani unajua kabisa hapa mkwini ya kwake.
Hii ni ya kwake.
Na meneja akisikia akuletei noma.
Haleti shida yoyote. Na yeye pia waga anafinyiwa.
Amna bana. Hadi mkuu naye anapata.
Hadi mkuu naye anapata. Kwa hiyo haleti noma kwa sababu anajua kabisa kwamba hapa iko moja mbili tatu.
Na kwenye tip box mlishagawanaga shilingi ngapi ngapi au inakuwagaje? Hebu tupe huo mchakato, kwa sababu pia hapo kuna swala la uaminifu. Tip box sasa anafungua meneja.
Ina depend kwa sababu kwetu sisi tulikuwa tumeweka utaratibu wa kwamba tunaweza tukamteua mtu kwamba bwana wewe kaa na funguo za kwenye tip.
Mm.
Kwa hiyo sasa yule mwaminifu, sio lazima meneja.
Oh, yule mwaminifu. Kwa hiyo sio lazima awe meneja. Ah, kwa sababu hapo meneja lazima kama angeamua kuwachinja angewachinja vizuri kabisa.
Unaona? Na ile tip box iko sehemu ambapo pako wazi.
Ni public.
Yeah, kwa maana hata kama mtu akifungua ataonekana tu na watu wengine. Pia pale kuna walinzi.
Haya, na lini sasa tunakuja kuifungua tuangalie huko ndani kuna shilingi ngapi?
Okay, kwetu sisi pale tuko kuna utaratibu mmoja kwamba labda mgeni kama ana night tatu, unaona, akimaliza night zake tatu, siku ya mwisho akiwa anatoka ndo anaweka hela pale kwenye tip box.
Mm. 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 Mm.
Tukishamuaga mgeni, kama hatuna wageni wengine, unaona, sasa kuna ile tumeshamaliza tu kumwaga mgeni hivi, sisi tunarudi sasa, unaona, pale kwenye tip box sasa tunaizunguka pale, alafu mwenye funguo ndo anafungua, si tunamuona, ehe, anahesabu hela hapo, wote tunahakikisha ni shilingi kadhaa au ni dola ngapi, then tunapiga hesabu Kwa wote ambao tuko sasa kambi nzima.
Mhm. Sawa sawa. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Kwa hadi mlinzi anapata.
Hadi mlinzi anapata
Kuanzia yule wa juu hadi meneja naye anapata.
na meneja anapata.
Hamna bana.
Yeah.
Lakini yeye aongezewi kidogo,
Hapana, kwetu sisi pale ilikuwa wote level moja.
ni level wote. Kwa kama ni dola 5 5 tunagawana ni wote 5 5.
Wote dola 5 5.
Na hela gani kubwa ambayo umeshaivunja kwenye tip box hadi wewe mwenyewe ukafurahi huo mgao?
Kiukweli ishatokeaga mara chache sana, tushaivunjaga dola 500 mpaka 600, yeah.
Acha. Na hapo mnagawana ngapi ngapi sasa?
Utakuta
Au 500 ni mmoja?
hapo yani ni kwa tipu iliyotoka dola 500.
500.
Kwa katika ugawana unakuta labda watu tunagawana dola 50 50, unaona.
Ako kama mko 10 ni fiu fiu hapo inatembea.
Sasa hapo inatembea hivyo, ni kama tuko let's say labda kama tuko watano ndio hii hapo mia mia.
Mia mia. Au kuna deki mashavu sana.
Kwa hiyo sasa ndivyo ilivyokuwa.
Na kuna tip mbili hapo tulikuwa tunaongelea. Na ile ya kufinyiwa sasa, ushafinyiwaga kama shilingi ngapi ambayo leo ukasema leo ni fresh? Au kawaida kufinyiwa inakuwaga shilingi ngapi?
Aya, ina depend na wageni kwamba unakuta kuna wageni wengine ni watoaji, kuna wageni wengine sio watoaji. Sawa. Kwa sababu ikuta mgeni ambaye naweza nikasema kwamba mgeni ambaye hana njaa, unaona hawazi, anaweza akufinyia hata dola 100, dola 20, unaona.
Wewe ushaipataga dola ngapi?
Actually mimi nishapata ila kubwa kabisa ambayo nishapata ni dola 114.
114. Pap.
Mara moja pap.
Na mgeni amekaa siku ngapi wewe umemhudumia?
Siku ya kwanza tu nimempokea, nampeleka room ile na nikampa maelezo ya room pale ndani, ile nataka kutoka ndo akanipa hiyo, hii hapa ya kwako.
Acha bana. Akamwambia, wanakuitagaje sasa kule? Wanakuita Doto au unajiintroduce nani?
Kule wananiita Doto.
Hadi mzungu anakuita Doto.
Ananiita Doto kwa sababu tuna name tag. Kama labda akishindwa kutamka, kuna name tag yoga tunaweka hapa, so anaangalia anasoma pale.
Anasoma hapo. Kwa kuita Doto, sorry.
Kwa hiyo yeah.
Sasa lakini hiyo ni siku ya kwanza Doto.
Yani siku ya kwanza, alafu nakumbuka wale wageni walikuwa convoy.
Na siku ya mwisho anaondoka. Acha, cha, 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 cha.
Kampuni moja ya ilikuwa Safari Infinity pia walikuwa ni Wachina wale wageni.
Okay.
Yeah. Kwa sasa sijajua mimi nilimchukua labda ni labda ni tour leader wao au vipi.
Na ile service, unajua kutoa service nzuri.
Yeah, sababu na ile service nikawapeleka room, ndo baadaye Mwenyezi Mungu naye
Akakuangalia pale.
akaniangalia. Kwa sasa ndo nikapata hicho kitu.
Sawa sawa. Kwa hiyo hao wageni wa convoy ya Kichina siku wanaondoka tip box ilitema ngapi?
Yeah. Siku anaondoka, kwa kumbukumbu ambazo niko nazo, kiukweli aliacha hela nzuri. Kwa sababu kila mtu aliweka hela pale. Kwa sababu kama tunavyojua kuna kwa experience yangu, lakini wageni wakiwa wamekuja convoy anaweza katoa tu tour leader wao tu peke yake pale kwenye nanili, kwenye tip box.
Kwamba imekusanywa tayari.
Lakini imekusanywa. Lakini wale wanatoa, kila mmoja anapita hapo, kila mmoja anapita hapo. Yeah.
Kwa hiyo mligawana mgao ngapi ngapi?
Tulipata dola, ilikuwa dola 450 nakumbuka.
Yote.
Kwa yani yote sasa kwa wale wageni ambao walikuja convoy wao wa China.
Kwa hiyo mlivyogawana pale kama 40 40 ukosi.
Yeah, kwa sababu tulikuwa watu
Sasa inamaanisha hii hapa Doto, kama niko sawa, ni group moja.
Ya, hiyo ilikuwa ni group moja.
Na porini mnakaa miezi mingapi?
Polini pale kwa taratibu za pale kambini tulikuwa tunakaa miezi miwili na nusu, unaona? Ina depend kama ni high season tunakaa miezi 3.
Na how much are you guys, how many traffic, wageni wangapi wanakuja, labda magroup mangapi kwa hiyo in a high season, let's say?
Kwenye high season kiukweli ni wageni wengi kwa sababu pale tulikuwa tunalaza tukiwa full kabisa, wageni wako wengi kabisa. Tuko full house ni wageni 25.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa what I'm trying to get at ni kwamba baada ya hii miezi 3 wewe unakuwa unao kama dola ngapi?
Yeah.
Tip tu, achana na mshahara. Tip tu yani kwa mtu, kwa sababu nataka ni paint picture kwa huyu kijana anaotuangalia aelewe kwamba wewe ulikuwa sio kwamba unaenda kufua tu mashuka ya wazungu na kuwabebea vizigo, like you are actually making money.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa mpaka ile season inaisha, tip tu yenyewe unakuta unaondoka na shilingi ngapi?
Kwa mwezi nilikuwa napiga hesabu kwa sababu nilikuwa na note.
Yes.
Kila tip unayopata na note.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo kwa mwezi nilikuwa nakuta nakusanya dola 200.
Tip tu.
Yeah, hiyo ni tip kwa mwezi.
Tofauti na mshahara.
Na hapo tunazungumzia high season.
High season. Tofauti na mshahara.
Yeah, tofauti na mshahara.
Kwa hiyo mshahara unaweka kwenye account lakini una tip.
Yeah.
Na porini unakaa miezi mitatu miwili.
High season inakaa miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha mpaka unaondoka unao kama dola 1,200.
Yeah. Kitu kama hicho, yeah.
Somewhere there, siete? Kwa sababu hata na mimi nao marafiki wako kwenye utalii. Kwa hiyo na numbers ni hizo hizo zinafanana, buku buku mbili hivi hapo.
Yeah. Zina relate, okay.
Kwa hiyo inamaanisha ukija ukaconvert hiyo hapo unaona kama milioni 3 hivi au milioni 2 na hapo, sio?
Exactly.
Yeah, that's good money. Bado kuna mshahara.
Bado kuna mshahara tena.
Na mjini usingepata hiyo kwa mbishe zako zile.
Lakini ndio hivyo kama tip hizo pia nilikuwa nagawanya katika majukumu, mahitaji mbalimbali ya kifamilia. Ya uwezo uka save. Unaona, kwa sababu pia kuna watu nje ya kazi pia na wao wanahitaji mahitaji ya kifedha.
Lakini sasa wewe ni nani alikupa hiyo elimu ya kwamba ufanye savings, ugawe matumizi yako kwenye money management, upangiliaji wa pesa? Kwa sababu kuna desturi zetu za Kitanzania hiyo elimu hatupewi. Wewe ulijifunzia wapi kwa kitu?
Okay.
Au ulikuwa mlevi sana unazingua ukaona "Ah, Mungu nitakufa sasa"?
Hiyo pia kwa sababu sisi vijana, kwa sababu tushapitia hatua hiyo, lakini namshukuru Mungu ni kwamba kuna mtu ambaye nilikutana naye ambaye alinifundisha namna ya kuhifadhi pesa, namna ya kuiheshimu hela. Unaona? So hapa namzungumzia mke wangu ambaye sasa baada ya kunielekeza kwamba inatakiwa iwe hivi, unaona, nikaona mbona hapa kuna kitu fulani. Unaona, kama naweza kusave hii hela baadaye inaweza ikanisaidia na sio mimi peke yangu, hata walioko nyuma yangu wanaweza wakafaidika na hii hela.
Ni kweli wanasemaga behind every great man stands a great woman.
Unaona? Yeah. Exactly.
Na nimefurahi kwamba umemacknowledge shemeji yetu kwamba yeye ndo alikushtua, oya dogo, mbona kama hela yote unaichezea, you get me, eh?
Yeah. Yeah, okay.
Haya, hayo ni mazuri na matunda ya kazi. Sasa tunaelewa kazi kama kazi yote inayo changamoto zake, sete?
Yeah.
Basi tutaendelea na changamoto, lakini let's take a short break, alafu we'll be back. This is the Safari Podcast.
Of Canvas, watengenezaji mahema imara na ya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana Instagram @houseofcanvastz au email info@houseofcanvas.net. House of Canvas, we do canvas.